Tumerejea tena mtazamaji wa Channel 10. Tulikueleza kwamba tutakuwa na ugeni hapa ndani ya studio na tayari mgeni wetu amekwisha kufika hapa. Tuko na Tarimba Abbas ambaye ni mgombea ubunge jimbo la Kinondoni kupitia CCM, na leo tutazungumzia suala zima la uzinduzi wa kampeni katika jimbo hilo la Kinondoni. Lakini tuna mambo mengi sana Kinondoni na vitu vingi sana Dorcas. Yaani ukisikia Kinondoni na mimi ili swali nilikuwa nalo tangu jana wakati namalizia kuangalia mechi ya hawa Simba kwenye uzinduzi wao wa nini Simba Day, nilipopata ujumbe kwamba tutakuwa na Mheshimiwa Abbas, nikasema swali langu nitamuuliza, kwa nini Kinondoni nachukuliwa ni ya watu fulani wa klasi fulani wako kipekee, kwamba yani wanakaa ulimwengu kao fulani wamejifungia, huwezi ukafananisha labda na tunako Ilala, Temeke na majimbo mengine yote. Kwanza karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Tunafurahi kuwa nawe ndani ya studio hapa.
Asante sana sana.
Habari ya Kinondoni?
Kinondoni kwema, kumechangamka. Kinondoni sisi tunasema ndio Dar es Salaam. Ehe. Hivyo Kinondoni tuko imara na tuko salama.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, kwa nini Kinondoni wanachukuliwa ni watu fulani wa kipekee sana? Na kiukweli ukifika pale Lucas, kuna vitu vingine gharama ambayo utaikuta huku si tuliopo Ilala na kule ni tofauti kabisa. Yaani hata kwenye usafiri mtu akakutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na watu wa kule wanaona kawaida, na hata ambao tuko sisi pembezoni mwa Kinondoni tukifika tunaona kawaida kwamba ni utamaduni wa Kinondoni, wana maisha yao fulani ya kipekee ya kistaarabu, vitu vyao ni standard. Kwa nini iko hivyo mheshimiwa? Iko hivyo au ni fikra zetu sisi?
Yawezekana ikawa ni fikra, yawezekana ikawa ndio iko hivyo. Inategemea ni kwa engo gani unaiangalia. Unajua Kinondoni ina aina zote tatu za maisha. Watu walio juu sana, na hata maeneo ya nyumba kwa maana ya low density, nyumba zile kubwa za kifahari utazikuta Kinondoni.
Kinondoni.
Medium kwa maana ya watu wa katikati utawakuta Kinondoni, na watu wa chini utawakuta Kinondoni.
Kinondoni. Kinondoni.
Hivyo Kinondoni ni eneo ambalo linaakisi aina tatu za maisha. Hivyo ukitaka maisha ya juu utayapata, ukitaka maisha ya katikati utayapata, na ukiyataka maisha ya chini kabisa utayapata.
Yeah. Sawa sawa. Mimi nashukuru, nilikuwa nataka tu hiyo tafsiri ndogo mheshimiwa. Sasa tuje tuizungumzie Kinondoni yenyewe. Najua tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini kwanza turudi nyuma. Watanzania wanakufahamu kwa misimamo yako kulionayo. Uwe kwenye masuala ya kijamii ama uwe bungeni pale. Kama kuna jambo ambalo linawasilishwa kwako wewe unaona kwa Tanzania haliko sawa, hatujaacha kukuona ukisimama hasa kwenye bunge lililoisha na ukakemea hilo haliko hivi, tufanye hiki tufanye hiki.
Ndio.
Wanakufahamu kwa msimamo huo.
Ndio.
Tuzungumze kwa habari ya Kinondoni. Ndivyo ambavyo naishi pia na wana Kinondoni, lakini kwa miaka hii mitano ambayo inamalizikia sasa hivi tunapokwenda kwenye uchaguzi tena, nini ambacho kimefanyika na serikali ya awamu ya sita ndani ya Kinondoni, lakini pia kupitia wewe ambaye ni mwakilishi wao?
Labda watazama kwamba mimi ni mwana Kinondoni kwanza. Nimekaa pale tangu nimetoka kwetu Tanga. Mimi manake ni mzaliwa wa Tanga, lakini tangu nimekuja Dar es Salaam maisha yangu yako Kinondoni. Hivyo mimi ni mwana Kinondoni kindakindaki. Naguswa na maisha ya watu wa Kinondoni, kwa sababu ninapotaja maisha ya watu wa Kinondoni ni pamoja na mimi. Kinachowasibu wao ambacho mimi nakiona kinanisibu na mimi. Sasa mwito ambao niko nao na nilivyolelewa ni kwamba nikiwatendea mema binadamu wenzangu najitendea mimi wema vile vile, lakini binadamu ni viumbe wa Mungu, hivyo kuna ibada ndani yake.
Ni kweli.
Sasa naweza nikasema mimi wito wangu kuingia katika siasa ni mvuto unaotokana na kutaka maeneo ambayo mimi naishi na watu ninaoishi nao waondokane na changamoto walizonazo ambazo naziona zilikuwa zimeachwa kwa kipindi kirefu sana, kuto kupata mtu sahihi wa kuzisemea na kuzitafutia majawabu. Hivyo mimi kuingia kwangu pale, niliingia nikiwa natambua kwamba kwanza kuna changamoto gani kubwa, niliziweka kabisa zile changamoto ni zipi na tuzipatie majawabu namna gani. Na nashukuru kusema kwamba kama sio 100% basi 90% na ushei tumefanikiwa sana katika yale ambayo tulikuwa nayo katika nafsi zetu, hasa mimi kama mwakilishi, na matokeo yake chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sasa.
Nilikuwa natamani kujua umegusia masuala ya changamoto ambazo ulizikuwa umeziainisha na kujua utazifuatilia, lakini nikawa najiuliza labda ni changamoto gani ambazo sasa umehakikisha unaenda kuzibeba katika miaka hii 5 ijayo endapo unapata ridhaa ya wananchi.
Labda unajua, kabla hatujakwenda huko, tuone huko nyuma changamoto zilikuwa ni nini.
Okay, sawa sawa.
Kinondoni ni eneo la mjini ambalo watu huishi na kwenda kutafuta maisha yao ima pale pale Kinondoni au nje ya Kinondoni. Uelewe Dar es Salaam ni mtambuka.
Kubwa. Na ni kweli.
Sisi tuko jimbo la Kinondoni, lakini walioko jimbo la Kinondoni utawakuta wanafanya kazi Kawe, wanafanya kazi Ilala, wanafanya kazi Temeke, wanafanya kazi Kibaha. Hivyo pale ni sehemu ya maisha ya kuishi. Lakini pale utakuta katika kuishi, manake watu lazima wawe na maisha yao, kwa maana watoto wao lazima waende shule. Na unapozungumza shule, maanake unaviangalia vizazi vya sasa na vijavyo. Huwezi ukatarajia, kwa mfano tuzungumzie swala la elimu, huwezi ukatarajia katika eneo kama Kinondoni shule za secondary school labda uikute mtoto anatoka Tandale labda akasome Mbopo Kawe. Utakuwa unamtesa mtoto kwa sababu akiamka asubuhi, labda aamke asubuhi sana na wale wanaokwenda kuadhini na kwenda kuswali alfajiri, akitoka pale mtoto mdogo, unajua mtoto akiwa form 1 au form 2 bado ni mdogo akatafute usafiri, ashindane na watu ambao wanakwenda zao makazini, atoke pale afike huko, na shule sio kama iko karibu labda na kituo cha basi, atembee afike huko. Hata atakapofika pengine amechoka, amechelewa, anaweza kupata adhabu, concentration yake ikapungua. Umeelewa? Na haya ndio tunazungumza, akapata hata msongo wa mawazo, kwa sababu watoto wanapata misongo ya mawazo.
Ni kweli.
Akiangalia alikotoka, pengine hakupewa hela hata kununua miogo, amehangaika usafiri, akafika huko anakokwenda, amefika amechelewa, ama hata kama amewahi lakini amechoka.
Ndio.
Sasa mtoto kama huyu unamtengenezea nini maisha yake ya baadaye?
Ya baadaye.
Sasa mimi moja katika mambo ambayo yalikuwa yananichukiza ni kuona eneo kama Tandale kwa mfano, miaka 60 na ya uhuru, viongozi wamekuja na kuondoka, eneo lina primary school karibu 4, wanaokaa pale ni watu wa hali ya chini wengi wao Tandale, halafu huwapatii secondary school.
Yeah.
Unawaongezea madhila wazazi kutafuta hela za nauli ya watoto wao na chakula juu, na watoto hata wakirudi wamechoka, hata muda wa kujitayarisha kwa ajili ya kesho unaokuta haupo.
Na chakula juu.
Maendeleo ya mtoto huyo yanakuwa na matatizo. Hivyo kama familia ile ni maskini, maana yake unawadidimiza na umaskini. Na hali hiyo unaikuta hata kwenye kata ya Kinondoni. Kata ya Kinondoni ambayo ndio imebeba jina na iko katikati ya mji, haina secondary school ya serikali. Mimi nikasema no, haiwezekani. Na ukizungumza katika kwenye corridors, kwenye kuta za maofisi ya kiserikali wanakuambia hakuna eneo la kujenga. Mimi hiyo pia nilikataa. Na hata rais alivyokuwa amekuja, rais wetu Dr. Samia alivyokuja kuzindua barabara ile ya Ali Hassan Mwinyi, barabara kubwa ile, nililizungumza hilo na rais akasema asingependa kusikia neno hakuna nafasi, kwa sababu hata nafasi ndogo unaweza ukajenga majengo kwenda juu.
Ndio.
Hivyo hivi ninavyozungumza tumeshajenga na tunaendelea kumalizia Secondary school Tandale. Tunaendelea na tuna wanafunzi mpaka form 3 secondary school ya Kinondoni. Na tukasema secondary school sawa tumezipata zote, lakini tunataka msingi wa chini. Hivyo hata Kinondoni sasa hivi tuna English Medium Primary Schools
ambazo za serikali.
Za serikali, ambayo mambo uliyoona Upanga sasa hivi yako Kinondoni. Kule kwetu Uswahilini tunakoishi, ukienda Kigogo tunayo, ukienda Magomeni tunayo, ukienda Makumbusho tunaona, yani tumezitawanya English medium ili watoto wetu wakue na mazoea hayo.
Ndio.
Sasa ukishafanya hivyo lazima uangalie hawa watoto wakimaliza form 4 wanasoma 5 6 wanasomea wapi? Huwezi ukapata mshangao kwamba katika jimbo kama lile lenye watu takriban 300,000 na kwa mujibu wa sensa 22 370,000, watoto wao hawana shule ya high school. Mimi nimepigana, nikapigana na nikajenga hoja. Hivi ninavyozungumza tunayo high school iko pale Makumbusho. Hivyo kwenye upande wa elimu ndo yani nimekupa snapshot, yani ule uchache kidogo uweze ukajua ni kitu gani kilitusukuma. Na hapa sasa lazima tumsifu rais kwa sababu unajua wengine mimi nikizungumza mambo haya wanasema labda nadharau viongozi waliopita. Sifanyi hivyo. Ni ukweli kwamba palipo na ukweli sema kwamba nchi yetu ina uhuru tangu tupate uhuru karibu miaka 64 hivi. Sasa katika kipindi hicho unashangaa kwamba maeneo ya mjini hayana secondary school, maeneo ya mjini hayana high school, wakati ukienda kwenye majimbo mengine ya mbali unakuta hata high school 3, 4, 5 wanazo. Why us? Kwa nini sisi hatuna? Na hapo ndipo unaposema Daktari Samia, mimi nilipopata ubunge na nilifanya ujasiri mmoja kuchukua madiwani wangu kwa gharama zangu ambao tulikuwa nao, nikaenda nao Dodoma, tukakaa na mawaziri, nilitafuta appointment na mawaziri, hasa dada yangu Umi yule aliyokuwa TAMISEMI. Tukakaa kuweza kuangalia tunataka Kinondoni ya aina gani. Na ndio tuseme kwamba mimi kutaka kuingia pale nilikuwa na mawazo ya Kinondoni tunayoitaka. Na naweza nikasema imetimia. Nimewapa tu kwenye upande.
Kwa ufupi. Sasa kwa kutokana na maneno yako ulivyozungumza, inaonekana mambo mengi uliokuwa umeyatamani, mengi umeweza kufanikiwa kuyafanikisha. Labda mtu anaweza kajiuliza, kwa nini unatamani kurudi tena? Ni yapi ambayo umeyapanga sasa kwa ajili ya wakati huu ujao? Kwa sababu kila siku binadamu anatamani kuona anaendelea, anapata maendeleo zaidi na zaidi.
Unajua, kwanza mimi nina shughuli zangu, mimi na kazi zangu na ambazo zinaniweka busy. Lakini ule wito wa kutaka mambo yafanyike ndio unaniona nimekuwa kama king'ang'a wa aina fulani kutaka kuwatumikia wananchi wa Kinondoni, kwa sababu miaka 5 iliyopita nikitoa orodha ya kazi ambazo zilikuwa zinaniumiza kichwa kufanyika, zimefanyika. Najiona nina wakati mwingine wa kufikia hiyo ndoto ya Kinondoni tunayoitaka, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 tuliangalia maeneo mahususi ambayo yalikuwa yanamgusa mtu kama mtu na maisha yake, na yalikuwa yakirudisha nyuma maendeleo ya watu wetu kwenye upande wa afya, lakini hata upande wa makazi. Kinondoni ni karibu asilimia 65 mpaka 70 inapitiwa na mito. Inapitiwa na mito na mabonde. Na kwa muktadha huo unaweza kusema asilimia hizo ndizo zinazoakisi aina ya maisha ya watu. Kwa maana maeneo ambayo yanapitiwa na mito mengi kama sio yote ni squatters. Ni maeneo ambayo hayakujengwa kwa kufuata mipango.
Utaratibu.
Hivyo kuna watu wengi sana wanaishi kule, na wakati wa mafuriko watu wanaumia sana. Hivyo jambo la kwanza ambalo naweza nikasema nimepigana nalo na nashukuru Mheshimiwa Rais ametusikia, ni masuala ya mafuriko. Chukulia kwa mfano Kigogo. Kigogo ni moja katika kata ambazo zinaongoza kwa kuwa na watu wengi sana.
Ndio.
Halafu kuna kata nyingine inaitwa Mzimuni, kuna kata inaitwa Magomeni, kuna kata inaitwa Hananasifu. Hizi kata zinapitiwa na bonde la mto Msimbazi kwa upande wa Kinondoni, alafu kule Ilala kuna Mchikichini na maeneo mengine. Sasa hawa ndugu zetu, wakati ujue sisi tunakuja karibu na usawa wa bahari, maji yakitoka huko juu huko wakati wa mvua au mvua zikinyesha maeneo mengine yanashuka kuingia kwenye bahari ya Hindi. Sasa hupitia pia katika huu mto ambao tunauzungumza. Ndugu zangu wa Tanzania, mto huu wakati wa mvua, wakati wa mafuriko, watu hupoteza maisha, hupoteza nyumba zao, maisha yanakuwa ni ya shida sana.
Yeah, ni kweli.
Na nataka nifanye historia iwe fupi. Tumejenga hoja bungeni, Mheshimiwa Rais ameridhia na zikatengwa shilingi trilioni 1.3 zikafanye kazi ya kuondoa mafuriko. Na hivi tunavyozungumza tayari watu wameshalipwa fidia, nyumba zao wameondoka, wameshavunja. Tunavyozungumza madaraja matatu makubwa yanajengwa. Daraja la pale Kigogo, ukipita pale unakuta makandarasi wapo. Daraja la Jangwani au wengine tunaita daraja la Magomeni ambalo ni kiungo cha mji mkubwa, na sisi ambao tunakaa upande mwingine kwenye barabara hii ya Morogoro pale, kama mnavyojua, maji yakiwa mengi mji unakatika, hakuna watu wanaopita. Hivi tunavyozungumza daraja lile la kisasa linajengwa ambalo litakuwa ni kama flyover, linatoka Magomeni Mzimuni kwenda Fire, la juu kwa juu.
Yeah.
Na ukija huku upande wa Kinondoni kuna daraja moja pale ambalo linakatisha kwenye mto Ng'ombe pale Kinondoni chini, Mkwajuni wanaita daraja pale linajengwa. Hivyo Kinondoni naweza nikasema Samia ameiweza. Mimi nimeiweza kwa sababu nimepaza sauti, nimezungumza, nimejenga hoja, Rais ametusikiliza. Hivyo kwetu sisi ukitutajia Samia Suluhu Hassan tunaona ni mkombozi. Mimi ni mkombozi wao Kinondoni kwa sababu ndio sio kama nimeibua, lakini nimeifanya dunia ya Tanzania na uongozi watambue kwamba tuna changamoto hizi, na viongozi wamezisikiza na majibu wametupatia na fedha wametutengea. Hivyo naweza nikasema kwa nini nataka kuendelea? Nataka kuendelea kwa sababu nione hii kitu inakamilika. Lakini uelewe Kinondoni sisi tuko mjini, tuko tauni. Tunataka barabara za ndani. Barabara zetu za ndani zitiwe lami, na mfano mzuri uko pale Mwananyamala. Mwananyamala tumeiendeleza sana, Kijitonyama tumeiendeleza sana, na katika miaka 5 iliyopita hakuna kata ambayo hatukupata mradi wa kutengeneza barabara. Tunataka nguvu zaidi sasa. Tutengeneze barabara, tuweke taa, tuweke mifereji, mji wetu uwe ni mji hasa. Kama ulivyosema kwanza, Kinondoni inaakisi Dar es Salaam, tunataka tuionyeshe pale na tutengeneze kata ambazo zinaweza zikawa vituo vya biashara na watu wetu waweze kupata fursa za kujiendeleza zaidi kimaisha.
Sawa sawa. Umekuwa risk taker. Sio wengine tunakufuatilia sana. Huogopi kuingia mitaani kukutana na wananchi kuambia kwamba tunafanya hiki tutaumia kwa muda mfupi, lakini baada ya muda fulani tutafanya hiki. Anaweza kawepo wachache wa mheshimiwa, kwa nini unafanya hivi? Tunaona sio kwamba huwa hatuoni, kuna muda unabishana kabisa na wananchi wako, lakini mambo yanakwenda. Kuna siku Dorcas nimepita na mtu wa Bolt barabara moja hivi ambao nakumbuka miaka michache iliyopita ilikuwa ni mawe mawe na maji, mvua ilikuwa ikinyesha hamna mtu anapita kutokea Makumbusho. Tulipita hapo, yule jamaa ananiuliza, hii barabara imejengwa lini? Nikamwambia na mimi nataka nikuulize hivyo imejengwa lini? Umeona? Unawezaje kubishana na wananchi? Kwa sababu wananchi wa Tanzania leo hii ana uwezo wa kujenga hoja pia na yeye na akakuchallenge kweli kweli, mheshimiwa mbunge, ukabaki njia panda. Lakini umekuwa na hiyo ya kuongea nao, unabishana nao, lakini mwisho wa siku mambo yanakwenda. Namna gani unaweza ukakaa nao na ukaweza kuwaeleza na wakakuelewa? Kwanza umekuwa na utaratibu, sio tu kwenda kuongelea bungeni, lakini umekuwa na huo utaratibu, ukitoka kule unaenda unazungumza nao, jamani, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki tufanye. Sawa, kama nilivyosema awali, tutaumia Lakini baada ya muda mfupi tutakuwa na hiki. Hii umefanikiwa vipi labda?
No, unajua usiwakimbie wananchi wenzako. Na mimi kama ulivyosema, na utaratibu wa kwenda kwenye vijiwe. Unajua sisi watu wa mjini jioni tunakaa kwenye kahawa, tunakunywa kahawa, na mle ndani watu wanazungumza, watu
Kawa na kashata pa. Wana akili sana na wana hoja mno.
wana akili sana mle ndani. Na mimi nikifika naambia jamani, hebu niulizeni maswali yoyote hata kama magumu kiasi gani. Na najitoa muhanga pale. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu nimeitafiti Kinondoni, nimetafiti watu wa Kinondoni, najua nini wanachotaka. Kwa mfano nitoe kijimfano kidogo. Pale kuna kata moja inaitwa Makumbusho. Makumbusho nafikiri ni kata ya pili au ya tatu kwa wingi wa watu.
Ndio.
Mahitaji ni makubwa. Na ni kata ya zamani kiasi kwamba kuna maeneo barabara zimechoka na barabara za vumbi, na ongezeko la watu linaleta maendeleo mengine. Watu wanakuwa na magari, wangependa wapitishe magari yao katika maeneo mazuri, na wengine wanafanya investments, wanawekeza kwenye nyumba za kuishi. Ufikaji wa maeneo yale wanahitaji barabara zilizo safi. Sasa kuna ile eneo pale, kuna karibu na msikiti wa Mwananyamala, no, wanaita Mwananyamala lakini Makumbusho. Pana masoko makubwa kama mawili hivi. Eneo hili wakati wa mvua asia kupitiki. Wewe unajua watu wanakuja kuhemea pale. Kuchafu, kuchafu, kuchafu kwelikweli. Na wakati wa mvua kama ni kiongozi utaogopa kupita kwa sababu watu wanaweza wakakuparura. Sasa mimi nilikwenda kwenye kijiwe kimoja cha kahawa. Na pale kuna makutano ya barabara moja sijui wanaita Kidile na hiyo ya pale msikitini. Sasa na sisi tukajenga hoja serikalini. Lakini ukiwaambia wananchi kwamba bwana hizi barabara tunakwenda kuzijenga, hakuna mtu anakuamini. Kwa sababu tatizo moja la uelewa ni kwamba wanafikiri kwamba barabara ikishakubaliwa na wewe ukiwaambia hii barabara inajengwa, wanajua kesho makandarasi wanachukua mitambo yao, wanakuja pale wanaanza kujenga. Kumbe linaweza wazo likakubaliwa leo, fedha zikawekwa kesho kutwa, lakini ule utaratibu wa kumpata mkandarasi ukachukua miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, miezi sita. Mwananchi huku haoni na hajui sababu kwa nini wewe ulituambia barabara itajengwa, mbona haijengwi? Sijui kama umenielewa. Na hapa sasa ndipo tunapoachana kwenye elimu ya uraia na ufahamu wa vitu kihalisi serikali inavyofanya kazi yake.
Ilifanya
Sasa mimi huenda katika maeneo kama yale na kuzungumza nao, wengine wanakubali, wengine wanakuona huyu jamaa huyu ana
Mzushi.
propaganda tu.
anatuletea tu wengine. Sasa majuzi kama mwezi mmoja kazi imeanza na barabara inajengwa, yani sasa hivi wale makandarasi wako saiti, vifusi vinajazwa, vinashindiwa na nini. Nikapita kama siku tatu hivi, nikapita pale kwenye kahawa pale tulikuwa tunabishana kama mara tatu, nimebishana nao.
Mlipobishana mara ya kwanza.
Nimefika pale nikafungua mlango wangu, wakasema bwana tumeshindwa. Kwa sababu wanaona zile kazi. Na hata kwenye uzinduzi wangu huu wa kampeni, nitamuomba mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu wetu wa jumuiya ya wazazi, badala ya kwenda na magari yetu mpaka kwenye Mwinjuma, nataka nimtembeze.
Atembee.
Yani nichukue umati wangu na mimi mwenyewe tutembee, niwaonyeshe kile ambacho wananchi walikuwa kikilalamikia muda mrefu. Hiki hapa, angalieni kazi tunayoifanya.
Sawa sawa.
Tunapiga kazi.
Yeah, sawa sawa.
Huyu Samia wewe muangalie tu hivi.
Mheshimiwa, hebu tuongelee sasa uzinduzi wa kampeni siku ya Jumamosi katika jimbo lako la Kinondoni.
Ndio.
Umezungumza hiyo ni sehemu ya staili tu ambayo itatumika kwa mgeni rasmi kwenye kumpitisha, kumuonesha maendeleo yanayofanyika Kinondoni.
Kazi.
Nini kingine kitafanyika hapo kwenye uzinduzi huo? Kwa sababu tumeona kila mtu anazindua kwa staili yake yeye anayoijua. Sasa kwako wewe na kwa Kinondoni namna ilivyo, tutazinduaje? Na wapi ambako kampeni zako zinazinduliwa?
Tunazindua pale Mwananyamala, ni kata inaitwa Makumbusho, lakini ni eneo watu wamezoea wanaliita Mwananyamala. Ni eneo maarufu kwa kwetu Kinondoni, wanapaita Mwinjuma, mahali ambapo kikosi chetu cha sanaa cha Toti Kinafanya mazoezi, ndio pale tutokafanyia.
Yeah, kinafanyia mazoezi.
Tuna uwanja mkubwa kidogo. Tunazindua pale, lakini kwanza tunataka tulete sijui Kiswahili tunahitaji awareness kwa watu kwamba sasa CCM kwenye jimbo la Kinondoni tumeanza kazi. Na tunaifanyaje hiyo? Na ni kufanya maandamano ya amani. Tunatoka sehemu ya Hananasifu, tutakusanyika pale Hananasifu, watu wa hamasa, vijana wetu wa hamasa na wananchi ambao ni wapenda maendeleo, wapenda CCM, wana CCM wenyewe, lakini na watu wengine. Ninao watu wengi sana ambao wanaipenda CCM. Sasa tutatembea nao wale watu mitaani ili watu wajue kwanza, kuleta hiyo amsha amsha kwamba Kinondoni sasa mambo yameiva ya kwenda kutafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, kura za mbunge wa CCM na kura za madiwani wetu wa CCM. Sasa hiyo nataka watu kwanza watambue kwamba tunaanza. Na katika kule kutambua, hata mgeni rasmi nimemwambia bwana, tusikutane kwenye uwanja, nikukute mahala au wewe utukute mahala, tutembee pamoja, uione Kinondoni. Tunapitisha pale kwenye hospitali yetu ya mkoa ya rufaa Mwananyamala na barabara nyingine, ili yeye kama mmoja wa wajumbe wa secretariat ya chama chetu, secretariat ya taifa, angalau waweze kuona na kujua Kinondoni ikoje, na pale tunapozungumza aweze akavuta hiyo picha.
Hiyo picha.
Hilo ni jambo la kwanza, kuleta hamasa. Lakini kubwa ni tunatarajia wananchi wengi sana watakao kuja pale. Na pale mgombea ubunge ambaye ni mimi, ningependa ni waambie kwenye ilani yetu ya uchaguzi ambayo sasa hivi imerahisishwa, imevunjwa vipande vipande kwenye kila jimbo kuisemea. Nataka niwaambie kwenye ngazi ya kitaifa Kinondoni inatarajiwa kufanyiwa nini kwenye ngazi ya kitaifa. Lakini vile vile tuwape matumaini wananchi wetu kwamba maendeleo, tunapozungumza maendeleo ya watu, si tu kujenga barabara, kujenga shule, hapana. Tunataka tumguse mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida. Sisi kama nilivyokuambia kule kuna kina mama wengi wachuuzi, kuna vijana, kuna watu wenye ulemavu.
Ndio.
Wanafikia vipi ile neema iliyotengenezwa na serikali ya kuwapatia mikopo ili waweze kujua wanafanya nini. Unajua kitendo cha kuomba mikopo ni jambo moja, lakini kupata fedha ni jambo la pili. La tatu, unazifanyia nini zile fedha, halafu unazirejeshaje ili na wengine nao
Unazitumiaje?
Wapate.
waweze kupata. Nataka tukatengeneze hiyo hoja. Walio wengi wanalalamikia hiyo mikopo. Sasa hivi kidogo hatutakuwa na makelele za afya, hatutakuwa na kelele za elimu. Barabara ndio hizo tunazozijenga, lakini tunataka tumtengenezee mwana Kinondoni apate kufahamu kwamba yeye sasa maisha yake yanakwenda kuboreka, kuwa bora zaidi kivipi. Hivyo mbunge wa Kinondoni atakwenda kulizungumza hilo na kuleta matumaini kwamba Kinondoni ile tuliyoifikiria miaka 5 iliyopita ndio hii sasa tunayotaka kuijenga. Yaani kubwa ni hilo.
CCM
Kwa taifa letu kundi la vijana ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa mujibu wa takwimu zetu. Namna gani umepanga hawa vijana waweze kuzifikia fursa? Na hapo kama umegusia swala moja la elimu ya fedha, pale watu wanapochukua mikopo unakuta hawana elimu nzuri na mwisho wa siku wanashindwa kufanya marejesho.
Hebu tuwe ni wa kweli na tuambizane kweli. Kuna kauli wanasema, mbuzi unaweza ukamchukua kumpeleka kisimani kwenda kumnywesha maji. Sasa ni utayari wa huyo mbuzi Kunywa au kutokunywa, na utapata kazi kweli kweli kumlazimisha hata saa nyingine uchukue kichwa.
Kunywa au kutokunywa, kumlazimisha.
Nazungumzia hivyo nini? Kwamba lazima tutengeneze utayari kwa vijana wetu, watambue wamezungukwa na nini, wao ni kina nani, wanahitaji nini na fursa zikoje na wazipate namna gani. Unajua sisi Watanzania tunapiga, naweza nikasema kelele kwamba wageni wanakuja kuchukua kazi zetu, na haya tumeyasema sana, na mpaka juzi tumetunga sheria na kanuni ni kazi zipi zinatakiwa zifanywe na zisifanywe na wageni.
Yeah.
Hiyo kanuni imetoka. Sasa vijana wetu wana utayari gani kuthubutu kuingia? Kwa sababu lazima tuwe ni wa kweli kwamba tungependa vijana wetu wapate ufahamu na utambuzi kwamba mtu unahitaji kuishi, mtu unahitaji kupata kipato, na sote hatuko sawa. Kuna wengine wanazo elimu na kuna wengine hawana elimu ya kuweza kuajiriwa, lakini kwa kuwa ni mzima kijana na ana nguvu zake, tumsaidie kwamba katika hali ambayo wewe elimu yako haiwezi labda ikashindana kupata kazi ya ukarani au kazi ya uhasibu au ya kisayansi au ya ICT, lakini kama wewe na una nguvu zako kwa mzima, ni nini fursa gani nyingine ambazo wewe unaweza ukapewa?
Uko mzima na nguvu.
Sasa hapo inataka utayari, ndio kitu kikubwa. Lazima tuwe na madarasa ya utayari, kuwafundisha watoto wetu utayari wa kukubaliana na hali halisi. Kwa mfano kama mji huu, nachukulia mfano tu na watu wasibeze, lakini ndio ukweli. Wazungu wametutengenezea hata mashine za kusafisha magari. Kuna wengine wanasafisha magari. Unajua gari moja kusafisha bei ya chini shilingi ngapi? 5,000 hapa Dar es Salaam.
5,000.
Na kuna mengine tunalipa 10,000.
Yeah.
Kijana akiwa na eneo lake zuri la kusafisha magari, kwa mfano, akipata magari matatu ana shilingi 30,000. Kwa mwezi tuchukulie ana hata 900,000 zinaweza zikafika. 900,000 ni hela nyingi, unajua ni graduate huyo.
Mshahara wa mtu.
Na kuna watu wanapata mshahara wa chini ya hiyo.
Sasa kuna vitu kama hivyo ambavyo vimejificha, lakini mtu mwingine anaona kama ni kazi ambayo siwezi nikafanya kazi hiyo.
Ndio, ndio.
Tumtengenezee utayari kijana wetu, lazima tumtengenezee utayari wa kukabiliana na hali halisi ili aweze kuziona hizo fursa ambazo ziko pale.
Ndio.
Kwa mfano hapa Kariakoo kuna neno linaitwa winga. Watu ambao wamejitokeza kundi la katikati. Huo ni ubunifu. Kijana anaona hana duka, lakini kumbe anaweza akakaa mahala akasubiri mtu ambaye amehangaika kutafuta chimbo la kitu fulani, chimbo la kitu fulani, hajui kile kitu kiko wapi, anamwambia hebu tulia, mimi nakuletea.
Fulani.
Yeye anajua hilo chimbo. Hiyo ni akili nayo, ni ubunifu. Anakwenda kukileta kitu ambacho pengine kule kinauzwa 100,000, kinauzwa yeye anamuuzia 150,000. Hajaiba, si umeelewa? Lakini ametengeneza ubunifu wake wa kuweza kumpatia kipato. Ni sawa sawa na wale wanaotafuta nyumba za watu wanaitwa madalali.
Madalali
Hivyo fursa zipo. Kazi yetu sisi kama wanasiasa na sisi kuumiza vichwa ili kuweza kuwasaidia vijana wetu.
ni kuzifungua.
Na kuziboresha.
Mheshimiwa, ndio sisi tunakushukuru kwa sababu muda wetu umetutupa mkono.
Ndio
Mosi, tunakutakia kila la heri kwanza kwenye uzinduzi wa kampeni hiyo siku ya Jumamosi.
Na angezungumza kidogo na wana Kinondoni japo kwa dakika moja tu kwa ajili ya kumalizia kipindi.
Nataka niwaambie wana Kinondoni, kwanza ni shukuru chama changu, nimshukuru mwenyekiti wa chama changu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kugombea tena jimbo la Kinondoni ili niweze kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Nataka niwaambie kwamba mimi Tarimba Gulam Abbas najiona ni shupavu, najiona nina nguvu, najiona niko mwenye kutafuta majawabu ya wananchi wenzangu wa Kinondoni katika kufanya maisha ya Kinondoni yawe bora, Lakini Kinondoni pale ni mahali salama pa kuishi na vile vile pawepo na fursa kwa ajili ya maisha yetu. Hivyo nakuja kwenu wana Kinondoni kuzindua kampeni zangu, na katika kuzindua kampeni zangu naamini kuna demokrasia, lakini mwananchi wa Kinondoni amuone Tarimba Gulam Abbas kama mbunge sahihi kwa jimbo la Kinondoni, mwenye ushupavu wa kwenda kupigania jimbo letu.
Tunakushukuru sana Tarimba Abbas, mgombea ubunge jimbo la Kinondoni kupitia CCM. Mtazamaji, tulikuwa tumeangazia vitu vichache kuhusiana na Kinondoni mara hii, nini kinakwenda kufanyika kama wananchi watampa ridhaa ya kuweza kuendelea kuliongoza jimbo hilo. Tunakushukuru sana kwa kuweza kufika na mtazamaji.